Iondolewe ndio waanze mpya. Nilipoondoka hiyo maneno imekwama. Mimi mwenyewe, watu ya Meru wanajua, nilipigana na pombe haramu ambayo imeua watoto wetu kwa miaka mingi. Nikaanzisha campaign, nikafanya mkutano hapa Chuka, nikalete watu wote pamoja, wale polisi, wale machiefs, wale administrators, watu ya kanisa, kila mtu, na tukapunguza pombe haramu, na watoto wetu wakaanza kurudi nyumbani kuwa na familia. Nilipoondoka hiyo maneno yote imekwama, ile pombe yote mbaya imerudi hapa, na tuko na habari ya kwamba mama moja ambaye anauza hiyo pombe ako in partnership na Kithure Kindiki. Hiyo tuko na information na tutatangaza. Na ndio ile pombe naua watu hapa Meru, ni huyo mama anauza, bwana yake alipumzika, wameshikana na Kindiki, ndio wanauza pombe haramu hapa Meru, Embu na Tharaka Nithi. Kwa hivyo mimi kwa hiyo mwaka 2 nilifanya kazi ambayo inaonekana, na kama hao wabunge hawangepewa pesa na Ruto kunifukuza, ningekuwa nimepiga hatua kubwa sana.
Kuna mradi ulianzisha ama kufungua Meru?
Mimi hakuna mradi ambaye ilikuwa imefanyika hata moja.